Mimi sitoki na siwezi kwenda kokote, Patricia. Nimepitia matabu, nimepitia magumu mengi sana kwa ajili yako. Imefikia hatua nipiga viboko hadharani mimi. Lakini bado nimeendelea kuwa na wewe. Leo kirahisi tu hivi. Haki ya Mungu aisee, sitokubali kwa hili, mimi siondoki humu ndani. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi kwenye ndani ya kifua wangu sina kipande cha chuma, na kipande cha donge. Yaani nina moyo kwenye moyo wangu. Nitoe hapa mimi.
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे।
Wewe jirani, huyu kimekuta nini kwani? Upo pekupeku, ameshika kamba. Wewe au wewe ushaanza kuchanganyikiwa? Huyu tayari Mbeumo huyu, Mbeumo kashamchanganya akili huyu. Sio kawaida yake huyu, ndio usistadu, lakini sasa hivi kama kopo. Sasa mimi nakwambiaje? Wewe kama unaweza kupagawa sema mimi kuti mimi ndo mganga. Mimi mganga. Alafu nataka nikamwambie Mbeumo kama wewe tayari ushapagawa. Pumbavu. Mimi nakwambia baki kwa Mbeumo pale. Stress na mapenzi hizo. Bora ninywe pombe, nipunguze mawazo. Mapenzi basi, mapenzi.
Penzi ni nini unaniambia? Ni wimbo, ni ndoto au nduru ya dunia? Penzi ni nini? Tafadhali nionyeshe kwa macho yako, labda nitajua leo. Kwenye bahari mawimbi yanapiga, lakini moyo haujui kupumzika. Ni ndoto au ni sumu tamu? Penzi ni nini? Ni wingu au damu? Kila jibu lina swali, kila swali lina siri. Penzi ni nini unaniambia? Ni moto, ni baridi au hewa tu ya kupita? Penzi ni nini? Tafadhali nionyeshe kwa mikono yako, labda nitahisi leo. Nimezunguka dunia nzima, nikatafuta maana ya jina, lakini wewe pekee.
Pole, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, Mwenyezi Mungu anajalia, lakini tu kidogo mkono huu upande huku ndo kidogo nina maumivu, lakini na imani nitakuwa sawa. Karibu.
Asante. Pole sana babe, lakini usijali, utakuwa sawa. Na nimekaa nyumbani kule nina wasiwasi, sina amani, ikabidi nije tu nikuone.
Lakini pia nimekumisi sana. Si unajua?
Sawa, asante. Lakini mimi na imani nitakuwa sawa na muda sio mrefu nitarejea kazini. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi.
Basi na ikawe hivyo.
Uzuri wako ni wa asili, hauhitaji mapambo. Mapenzi yetu ni ya kweli, yashinda kwa vishindo. Nakupenda mpenzi wangu, wewe ndio wangu ubavu.
Ah! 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 Kuyadeki. Hii ndio kisikia watoto wa mjini wakwambia aibu utaona wewe. Ndio hii. Hii aibu naona mimi. Wewe si bosi wewe. Alafu upo na mfanyakazi wako. Alafu wewe bosi huyu mkesi shoga yako wewe kweli wewe. Alafu ndugu yangu wewe kwa maana wewe ulifahamu mstaarabu mwenyewe. Kumbe wewe msaliti. Unamchiti shemeji yangu. Alafu kwa shoga yake. Ai, imeniuma. Hili imeniuma sana. Hili umeniumiza. Katika vitu ambavyo siwezi kukaa navyo moyoni, vitu kama hivi. Nimekubali tu nipate dhambi za kunywa pombe, lakini dhambi za uongo sina. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya. Inawezekana wewe hata wewe kuna kunifanyia unyama, hata mimi hili limeniuma. Nasemaje? Hili limeniuma. Namwambia mke wako.
Tasha, unafanya nini mama? Unafanya nini? Kitu gani hiki unataka kufanya? Hapana.
Wewe ulitarajia nifanye kitu gani? Hmm? Ulitaka nifanye nini mimi? Umenikataa. Bado umekataa kiumbe chako. Nitaleaje mtoto bila baba mimi, eh? Nina umuhimu gani wa kuishi Mbeumo? Mimi naishi liweje sasa? Ni bora tu nikafa. Itakuwa bora kwako na kwenye maisha yako, na itakuwa imenisaidia mimi.
Nisikilize basi. Unajua yote aliyofanya kwa sababu yako wewe mwenyewe. Kwani mimi ni mara ngapi nimejishusha kwako? Mara ngapi nimekuja kuomba samahani kwako? Fika hatua natembea barabarani nashuka kiunoni kama chizi, lakini hukujali. Nakupenda Tasha, na ndio maana mimi sioni sababu yoyote hichi ambacho nataka kufanya. Hivi uko tayari kuhatarisha maisha yako? Kwa nini sasa?
Inawezekana makosa yote nilokufanyia yanasababishwa na wewe na sio mimi peke yangu. Ni bora Mbeumo ukaniache tu mimi nife. Huenda hata Mungu kwa alipo atanipokea mimi kwa huruma. Please. Naomba uniache nifanye nilichokiamua. Na pia naomba uondoke uniache peke yangu.
Mimi nimekusamehe kwa kila kitu, na mimi naomba nisamehe makosa yangu yote. Pia nahitaji urudi nyumbani. Nakupenda, naomba tuishi kama zamani.
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है।
तेरा साया प्यार मेरा सिर्फ तेरे लिए है।
रातों में ख्वाबों में तू ही आती है, मुस्कान तेरी मुझे जीना सिखाती है।
दूर होकर भी तू पास लगे, जैसे धड़कन में तू ही। कैसे कहूँ मैं।
Mjomba, habari yako?
Salama mjomba, vipi hali?
Salama za kwako?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Huu mguu unauona hapa, nilikuwa nakuja nyumbani kwako na nilikuwa na mazungumzo kidogo sana na wewe.
Basi sawa anko, karibu ndani kwa sababu hapa nje sio vizuri.
Ndani binti yangu sio kwa Tatiana?
Ah, Tatiana ndio yupo ndani.
Basi nafikiri tuzungumze hapa kiume.
Ah. Sawa mjomba, nakusikiliza, niambie.
Bila shaka Tasha unamfahamu.
Ndio, si huyu shemeji yangu. Amefanyaje kwani?
Na unajua kabisa kwamba Tasha na Tatiana ni ndugu. Na udugu wao sio ule udugu wa kuungaunga tu, bali ni mama mmoja, baba mmoja. Na maanisha kwamba wale ni mapacha. Lakini bado ukaona kwamba haitoshi wewe kutoka hapa kwenda kutembea na Tasha. Kwa mantikio wewe ni mloo kupitiliza. Na mimi sidhani kama haukuweza kushiba katika sahani utaenda kushiba kwenye mwiko. Sikiliza nikwambie. Nafahamu vizuri sana mahusiano yako na Tasha. Na kilichonileta hapa, nahitaji wewe uachane na Tasha. Na isitoshe Tasha ni mjamzito. Kwa ninachokuja kukuomba sasa hivi, naomba ukae mbali na Tasha na wala usimsumbue. Uko nyuma vitu vyangu vingi sana nishapoteza. Hivyo kwa sasa hivi naomba mniache ni relax na Tasha wangu. Na ule ujauzito wake ni wa kwangu mimi hapa. Na endapo kikaidi, basi nitamweleza Tatiana kila kitu. Na sio kumweleza tu, tutakuwa tumetengeneza uadui baina yangu mimi pamoja na wewe. Kwa hiyo ninachokuomba mjomba, naomba ukae mbali na Tasha. Mimi naenda. Msalimie sana binti yangu ndani.
Ina maana Tasha alikuwa na mimi akidai anipenda zaidi ya Mbeumo, wakati huo huo akiwa na mjomba wake. Hii imekaaje? Au anajiuza huyo mwanamke? Hapana, nina kila sababu ya kwenda kupima.
Ndugu yangu, leo nimekuita mapema nikiamini kwamba haujatoka wala haujaenda kwenye mishe zako, kwa sababu najua ningesema nikuite jioni ungekuwa tayari ushawaka. Nimekuita leo, naomba unisikize kwa makini sana. Nimekaa nimefikiria sana, nikagundua kwamba nina nafasi moja tu ya kuongea nawe. Inawezekana leo ndo ikawa malango ya kwanza na ya mwisho na kushauri hili jambo.
Chegeka, unajua kwamba pombe zimekuharibu sana? Unajua pombe zimezoofisha sana mwili wako? Unajua kwamba huo sio mwili wako? Unajua kwamba unapoteza vitu vingi sana kwa sababu ya pombe? Nimekuita leo, naomba unisikilize kama ndugu yako, unisikilize kama rafiki yako. Achana na pombe.
Raji, hivi unaweza ukaachana hiyo mada ukazungumza mada nyingine?
Ina maana ninachokushauri hakina maana yoyote, si ndio?
Sina maana hiyo, ila wewe haujui pombe ina msaada gani katika maisha yangu. Labda nikwambie kitu kimoja tu, mimi nakuelewa sana, kila unavyozungumza nakuelewa, lakini siwezi kuiacha pombe, siwezi kuikana pombe na kuiweka mbali, siwezi. Unajua hii pombe unayoiona wewe ndio inanifanya mimi leo naishi kwa amani, inanifanya mimi naishi kwa furaha, inanifanya mimi ni enjoy haya maisha. Sina mtu yoyote katika hii dunia ambaye anaweza kunipa furaha kama pombe. Naiheshimu sana pombe, naipenda pombe. Kama nitakuwa nakukwaza, naomba unisamehe, lakini siwezi kuiacha pombe. Alafu ndugu yangu, mimi kuna jambo linanisumbua sana akili yangu.
Jambo gani?
Unajua jana katika pitapita zangu nilijaribu kwenda pale ukweni kwangu. Si unajua mimi na demu wangu toka muda mrefu hatujawasiliana, toka nipoteze simu. Kwa nikaona ngoja nikamjaribu pale kumwangalia kwao. Lakini huwezi amini ndugu yangu, nilichokikuta pale kinaniumiza sana akili yangu. Mimi namfanya kazi mwenzangu pale kazini. Pale tunapofanya kazi pale tuna meneja wetu wa kike. Kumbe yule mfanyakazi mwenzangu anatoka na bosi. Na mbaya zaidi inavyoonyesha kabisa yule mfanyakazi mwenzangu na yule demu wangu kama wana undugu, kwa sababu nimefika pale kwao nimemkuta mfanyakazi mwenzangu pale yupo na mabosi wanataka kula romance, sijui. Unajua katika vitu ambavyo siwezi katika maisha yangu kuongea uongo blaza. Mimi nimepanga kabisa ili jambo nikamwambie shemeji yangu.
Nilichokuitia hapa ni kukushauri kuhusu kuacha pombe na si kitu kingine. Katika kitu ambacho siwezi kuingilia maisha ya watu, mahusiano ya watu na migogoro ya watu. Katika maisha yangu hicho kitu sikiwezi. Chegeka, kama inawezekana badilisha mada.
Kwa unataka kunishauri nisimwambie shemeji yangu hili jambo?
Yes. Achana nalo.
Naona tumekutana tena leo, si ndio?
Salama, lakini sio mbaya, kwa sababu sisi ni vijana wahangaikaji, kwa hata kama tukikutana mara 10. Lakini leo mbona uko tofauti sana? Maana nilivyokuzoea mimi siku zote wewe tukikutana mimi na wewe ni ugomvi tu. Ndio kitu ambacho nakuaga unakiwaza. Lakini leo uko tofauti.
Ni kawaida. Unajua sio kila siku zinafanana. Kwa hiyo leo nipo tofauti vile ambavyo nimenizoea wewe. Kwanza kabisa, samahani kwa kila kitu ambacho kimetokea. Unajua nimegundua kwamba wewe sio mkosefu wa hili jambo. Ilitokea tu bahati mbaya. Kwa hiyo nimegundua kabisa kwamba wewe sio mkosefu wa yale yote ambayo ulikuwa unaendelea. Unajua nimekaa sana na mke wangu, nimezungumza naye vitu vingi sana. Na akaniambia ukweli wote kuhusu wewe. Ulifanya kwa bahati mbaya sana. Na nikushukuru kabisa kwamba ulikuwa hutaki kabisa kuwa karibu na mwanamke wangu, ambacho kitu hakiwezekani kabisa kwetu sisi wanaume. Laiti kama angekuwa mwanaume mwingine, basi angekuwa tayari ashaniharibia hata ndoa yangu. Kwa hiyo nikushukuru kwa hilo. Wewe ni mwanaume bora sana na umenifanyia wema mkubwa sana ambao sijui nikulipe nini yani.
Ni vitu vya kawaida tu, lakini mimi nataka kitu kimoja ujue au ujifunze. Sio kila mtu ambaye unakutana naye basi unavyomtazama nje basi na ndani ndivyo alivyo. Sisi wengine tuko tofauti sana. Kwa hiyo kwa wakati mwingine jifunze sana kuheshimu watu.
Sawa ndugu yangu, lakini nilikuwa naomba uwe rafiki yangu kama utojali. Hivi unaitwa nani mwenzangu?
Jina langu naitwa Ramshi Jumanne Mshindo.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Ramshi Jumanne Mshindo. Vipi? Jina langu kwani baya? Mbona limekushangaza sana?
Hapana, jina lako sio baya. Lakini unajua nashangaa sana. Mimi naitwa Rahasa Jumanne Mshindo. Iweje jina la baba yangu mimi na babu yangu mimi yafanane na majina yako wewe?
Hili linawezekana vipi? Kwani baba yako ni mtu wa wapi?
Mimi baba yangu ni mtu wa Tanga. Na wewe je?
Babangu pia ni mtu wa Tanga.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kama mimi naye ni ndugu seti.